Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu na Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele, na Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufuatilia mafundisho yangu ya YouTube. Na ili uweze kuendelea kupata mafundisho yote ninayoposti, basi usisahau kusubscribe, lakini pia kama unabarikiwa na mafundisho usisahau kuwashirikisha watu wengine. Na leo tutakwenda kujifunza mambo 7 ya kufanya kujiandaa kwa ajili ya ndoa. Mambo 7 ya kufanya kujiandaa katika ndoa. Kipindi kilichopita tujifunza habari ya maandalizi kwa ajili ya ndoa. Na nikasema kwamba watu wengi wanaingia kwenye ndoa bila kufanya maandalizi yoyote yule. Na nikakwambia kwamba siri ya mafanikio ya kila jambo ni maandalizi. Huwezi kufanikiwa kwenye eneo lolote ile pasipo maandalizi. Majanga ambayo tunayashuhudia kwenye ndoa nyingi sasa ni matokeo ya vijana wengi, mabinti wengi kuto kufanya maandalizi kwa ajili ya ndoa. Wanatumia muda mwingi kujiandaa kwa ajili ya harusi, lakini hawajiandai kwa ajili ya ndoa. Na harusi nilikwambia kwamba ni jambo la muda mfupi, lakini ndoa ni ya maisha. Ndoa ni ya muda mrefu. Sasa tuangalie ni mambo yapi ambayo unatakiwa kuyafanya unapojiandaa kwa ajili ya ndoa. Ni mambo gani ambayo unatakiwa kuyafanya? Jambo la kwanza, kuna mambo mengi lakini mimi nitaangalia tu mambo 7. Jambo la kwanza ambalo ni la msingi unapojiandaa, unataka kulifanya unapojiandaa kwa ajili ya ndoa ni kutafuta maarifa. Ni kutafuta maarifa. Ni kutafuta maarifa, ni kujifunza juu ya ndoa, ni kujifunza juu ya mahusiano, ni kusoma vitabu vinavyozungumzia habari ya mahusiano. Watu wengi wanaingia kwenye ndoa hawajawahi soma hata kitabu kimoja ambacho kinazungumzia habari ya ndoa. Watu wengi wanaingia kwenye mahusiano hawajawahi soma hata kitabu kimoja kinachozungumzia habari ya mahusiano. Habari ya mahusiano. Kumbuka Biblia imesema kwamba kwenye Hosea 4:6 kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kukosa maarifa. My people perish for lack of knowledge. Kwa vivyo hivyo watu wengi wanateseka kwenye ndoa zao. Watu wengi wanapitia wakati mgumu kwenye ndoa zao kwa sababu ya kukosa maarifa. Kwa sababu ya kukosa maarifa. Kwa sababu ya kukosa maarifa. Unaingiaje kwenye ndoa hujui chochote kwa habari ya ndoa? Unaingiaje kwenye mahusiano hujui chochote kwa habari ya mahusiano? Unaingiaje kwenye ndoa hujui chochote habari ya mahusiano? Kuna vitu vingi ambavyo tunajifunza hata katika maisha ya kawaida. Kwamba mtu kwa mfano anataka kufanya kuingia kwenye ufugaji wa kuku, lazima ajifunze ili hao kuku waweze kunipa faida, natakiwa kufanya nini? Na vivyo hivyo tunatakiwa kujifunza kwamba ili tuweze kufanikiwa kwenye ndoa zetu, ili tuweze kuwa na amani kwenye ndoa zetu, ili tuweze kufurahia kwenye ndoa zetu, lazima tujifunze, lazima tusome vitabu vinavyozungumzia habari ya ndoa, tusome vitabu vinavyozungumzia habari ya mahusiano. Napozungumzia habari ya mahusiano sio kwamba kujifunza habari ya ngono. Watu wengi wanajifunza tu habari style mbalimbali za sex. Inawezekana hilo nalo pia ni la muhimu, lakini tunachozungumzia mimi kujua habari ya mahusiano, kujua habari ya ndoa, kujua habari ya ndoa. Na kiongozi mkubwa kwa habari ya ndoa ni neno la Mungu. Lakini pia wapo watumishi wengi ambao wanafurahia ndoa zao, lakini siri ya mafanikio kwenye ndoa zao, siri ya furaha kwenye ndoa zao wameweka kwenye maandishi. Wameandika vitabu, wameandika vitabu ambavyo vinaeleza ni siri ipi zipi ambazo zimewafanya wao wafurahie kwenye ndoa. Kumbuka nimesema kwamba watu wengi, Hosea 4:6 sababu watu wengi wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na ninajua, ninaamini kabisa kwamba watu wengi wanaingia kwenye ndoa pasipokuwa na ufahamu sahihi juu ya ndoa, na ndio maana wanapita kwenye wakati mgumu. Kumbuka Yohana 8:32 inasema tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Kufahamu kweli kuna kufanya uwe na ujasiri katika kila jambo unalofanya. Watu wanaoingia kwenye ndoa wakiwa hawajui kitu. Watu wengi wanaingia kwenye ndoa wakiwa hawajui kitu kwa habari ya ndoa. Watu wengi wanaingia wanaoa wakati hawajui chochote kwa habari ya ndoa. Hajawahi soma hata kitabu kimoja. Kumbuka vitabu vipo. Wapo watumishi wengi, pamoja na kwa watu wengi wanapita kwenye changamoto kwenye ndoa, pamoja na kwa watu wengi wanateseka kwenye ndoa zao, Lakini wapo watumishi wengi ambao, wako watu wengi ambao wanafurahia kwenye ndoa zao. Wapo watu wengi ambao amani inatawala kwenye ndoa zao. Wapo watu wengi ambao wanaishi kwenye ndoa zao kama wako paradiso. Kama wako paradiso. Na siri ya hayo mafanikio kwenye ndoa zao wameweka kwenye vitabu. Wameweka kwenye vitabu. Kwa kama wewe sio msomaji wa vitabu, hutajua kwa nini siri ya hao watu wengine kufurahia. Utafikiri kwamba watu wote unapopitia changamoto, utafikiri kwamba watu wote wanapitia changamoto. Nakwambia kwamba sio watu wote wanapitia changamoto. Wako watu wanaofurahia ndoa zao. Wako watu ambao wana amani kwenye ndoa zao. Watu wengi ambao ndoa zao ni kama vile wako mbinguni. Wanafurahia ndoa zao, wanafurahia wenzi wao, wanafurahia wenzi wao, wanafurahia wenzi wao, wanafurahia wenzi wao. Kwa unapojiandaa kwa ajili ya ndoa, hebu jaribu kutafuta maarifa. Mungu anasema nini kwa habari ya ndoa? Na pia watumishi wa Mungu wanaofurahia kwenye ndoa zao, siri ya wao kufurahia kwenye ndoa zao ni ipi? Kumbuka wako watumishi wengi, nasema kwamba wako watumishi wengi ambao wanafurahia kwenye ndoa zao. Wako watu wengi ambao wanafurahia kwenye ndoa zao. Na baadhi yao wameweka kwenye maandishi, wameandika vitabu kwa habari ya ndoa, wameandika vitabu kwa habari ya mahusiano. Kwa utakaposoma vitabu vyao na kufanya kama ambavyo wamekueleza kwenye vitabu, utapata matokeo walionayo. Utapata matokeo walionayo. Watu wengi wamekuwa wavivu wa kutafuta vitabu. Kumbuka Biblia inasema kwenye Mithali 4:7, bora hekima, jipatie hekima. Naam, kwa mapato yako yote jipatie maarifa. Kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Na anaposema kwa mapato yako yote jipatie ufahamu, maana yake anasema wekeza kwenye elimu. Tumia fedha zako kununua vitabu ambavyo vitakusaidia wewe kuja kufurahia ndoa yako. Tumia fedha zako kwa mapato yako yote ujipatie ufahamu. Kwa mapato yako yote ujipatie ufahamu. Ujipatie ufahamu. Ujipatie ufahamu. Wekeza kwenye kutafuta maarifa. Usiingie kwenye kitu chochote kwenye ndoa bila kujua ndoa, bila kujua juu ya ndoa, bila kujua Mungu anasema nini kwa habari ya ndoa, bila kujua juu ya mahusiano, bila kujua kwamba huyo mwanamke unayekwenda kuishi naye kwa asilia wenyewe wako wa namna gani. Kwa sababu lazima ukitambua huyu mwanamke kwa asilia, huyu mwanamke ni mtu wa namna gani, ujue. Hiyo itakusaidia ujue kwamba huyu wanaume wakoje, lazima ujue. Na huwezi kujua bila kujifunza kutoka kwa watu waliokutangulia na watu waliofanikiwa kwenye ndoa zao. Siku zote watu wanaofaulu kwenye mitihani ni watu ambao wanaojua ukweli. Ni watu ambao wanaojua ukweli. Ukiona mtu amefeli, amepata sifuri, amepata sifuri kwa sababu alikuwa hajui ukweli. Na ndivyo ilivyo kwenye ndoa. Watu wengi wanafeli kwenye ndoa zao kwa sababu hawajui ukweli juu ya ndoa, hawajui ukweli juu ya mahusiano. Hakuna namna ambavyo unaweza kufaulu kwenye ndoa kama hujui ukweli. Hakuna namna ambavyo unaweza kufurahia ndoa yako kama hujui ukweli. Lazima ujue wanawake kwa wanawake wakoje na unatakiwa kuishi nao namna gani. Lazima ujue wanaume wakoje kwa asilia na unatakiwa kuishi nao namna gani. Lazima ujue. Lazima ujue. Lazima ujue. Lazima ujue. Kumbuka kwamba pamoja watu wengi wanateseka kwenye ndoa zao, wapo watu wanaofurahia ndoa zao. Wapo watu ambao wanafurahia ndoa zao. Na siri ya kufurahia ndoa zao wameiweka kwenye maandishi, wameandika vitabu ili kila atakayesoma na kufanya kama ambavyo wenyewe walifanya, na yeye apate matokeo ya walionayo. Ukisoma utajua tofauti ya kijinsia kati ya mwanamume na mwanamke. Utajua tofauti ya kijinsia kati ya mwanamke na mwanamke. Utajua kama ukisoma. Kama ukisoma. Lakini kama usiposoma, hutajua wanawake wakaje, hutajua wanaume wakoje. Na ndio maana utakuta wanaume wengi wanalalamika kwamba huyu mwanamke anaongea sana. Ni kwa sababu hawajui kwamba wanawake kwa asili wenyewe ni waongeaji, na wewe wajibu wako ni kuwasikiliza. Wewe wajibu wako ni kusikiliza. Wajibu wako ni kuwasikiliza. Wajibu wako ni kuwasikiliza. Kwa kama wewe unataka hujaoa au hujaolewa na unataka kuja kufurahia ndoa yako, lazima kuanzia sasa Anza kutafuta vitabu ambavyo vinazungumzia habari ya mahusiano. Anza kutafuta vitabu ambavyo vinazungumza habari ya ndoa. Anza kusoma vitabu ambavyo vitakujulisha, vitakufundisha utofauti wa kijinsia kati ya mwanamume na mwanamke, ili ujue kwamba utakapooa huyo mwanamke, huyo kiumbe unayemwoa ni mtu wa namna gani, natakiwa niishije naye ili niweze kuwa na amani. Huyu mwanaume ninayekwenda kuolewa naye ni mtu wa namna gani, na nitakuwa kuishije naye ili niweze kuwa na amani, ili niweze kuwa na amani. Lakini jambo la pili la msingi la kufanya unapojiandaa kwa ajili ya ndoa ni kuimarisha mahusiano yako na Mungu. Wakati wa kujiandaa kwa ajili ya ndoa sio wakati wa kufanya ngono na kila mtu. Sio wakati wa kufanya ngono na kila mtu. Ni wakati wa kuimarisha mahusiano yako na Mungu. Lazima ni wakati wa kujikomaa kiroho. Biblia inasema kwenye Ayubu 22:21, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Unahitaji kumjua Mungu. Unahitaji kumjua Mungu. Utakapomjua Mungu vizuri, hata kama ulikuwa na mchumba wako ambao umekaa naye kwa muda mrefu akakuacha, utamshukuru Mungu kwa sababu unajua kwamba inawezekana huyo mtu angekuja kukutesa baadaye. Atakuja kukutesa baadaye. Na hata kama wakati mwingine unachelewa kuolewa, utajua utaendelea kusimama na kusimama imara, kusimama imara na kujua kwamba wakati wangu utakuja. Hata kama watu wote wanaokuzunguka wanaolewa, watu wote marafiki zako wanaoa, lakini kama unamjua Mungu vizuri, utasimama imara, utasimama imara ukisema kujua kwamba wakati wako unakuja. Lakini kama humjui Mungu vizuri, ndio wakati ambapo utasema kwamba sasa, kwa sababu nimekwisha kuwa na muda mrefu ninasubiri marafiki zangu wanaoa, marafiki zangu wanaolewa, basi yoyote yule atakayekuja mbele yangu, huyo huyo, huyo huyo. Wakati wa kujiandaa kwa ajili ya ndoa, hebu imarisha mahusiano yako na Mungu. Imarishe mahusiano yako na Mungu. Imarishe mahusiano yako na Mungu. Amini ya kwamba wakati wako upo, hata kama utachelewa, amini kwamba wakati wako upo. Hata kama wanaokuzunguka wanaolewa, tulia, muda wako unakuja. Usianze kusema Mungu hanijibu maombi, hivyo yote atakayekuja mbele yangu ndio huyo huyo. Subiri wakati wa Bwana. Subiri wakati wa Bwana. Kumbuka Biblia imesema kwamba wamngojao Bwana hataaibika hata mmoja. Wamngojao Bwana hataaibika hata mmoja. Hataaibika hata mmoja. Hataaibika hata mmoja. Watu wengi wameishia kwenye kuteseka kwenye ndoa zao kwa sababu walichelewa kuolewa, walichelewa kuchumbiwa, na hivyo wakawa tayari kuchumbiwa na mtu yoyote yule. Wakati unapojiandaa kwa ajili ya ndoa, hebu imarisha mahusiano yako na Mungu. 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 Lakini jambo lingine la tatu ambalo ni la msingi unapojiandaa kwa ajili ya ndoa, tambua kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Tambua kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Tambua kusudi la Mungu juu ya maisha yako, ili hata baada ya kuoa utembee kwenye kusudi la Mungu, ili hata baada ya kuoa utembee kwenye kusudi la Mungu, na ndilo litakalokusaidia wewe kupata mtu sahihi pia. Ndilo litakalokusaidia kupata mtu sahihi atakayekusaidia kufikia kule ambako Mungu amekusudia wewe ufike, atakayekusaidia kufanya kile ambacho Mungu alikusudia tangu misingi ya ulimwengu ya kwamba wewe utakuja kuifanya. Kumbuka Yeremia 1:5 anasema, tangu kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, na akasema nilikuweka kuwa nabii. Kwa kila mtu kuna kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako. Kwa unapojiandaa kwa ajili ya ndoa, hebu tambua kusudi la Mungu. Tambua kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Tambua kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Na hiyo itakusaidia kuishi katika njia ambazo Mungu amekusudia wewe upite. Itakusaidia. Itakusaidia. Tambua kusudi la Mungu. Na hilo litakusaidia kupata mtu sahihi atakayekusaidia wewe kufanya kile ambacho Mungu alikusudia kukifanya. Faida yetu katika maisha ni kufanya kile ambacho Mungu alikusudia tukifanya. Maisha yetu hayana furaha endapo tutatembea nje ya kusudi la Mungu. Tambua kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Na wakati wa kutambua kusudi la Mungu juu ya maisha yako ni wakati ukiwa peke yako. Ni wakati ukiwa peke yako ambao ni wakati mzuri wa maandalizi. Ni wakati mzuri wa maandalizi. Lakini pia jambo la nne ambalo lina msingi unapojiandaa kwa ajili ya ndoa, shughulikia udhaifu wako. Shughulikia udhaifu wako. Shughulikia tabia zote ambazo zinaweza kuathiri ndoa yako. Shughulikia udhaifu wako.
Kama hutashughulikia udhaifu wako na huo udhaifu ukaingia nao kwenye ndoa, ujue kwamba hiyo ndoa hautaifurahia. Ujue kwamba hiyo ndoa haitakuwa na amani. Kama una hasira, shughulikia hizo hasira wakati unapojiandaa kwa ajili ya ndoa. Kama huna uwezo wa kujitawala, huna self control, shughulikia hilo. Kama huwezi kusamehe, shughulikia hilo. Nasema kwamba unapojiandaa kwa ajili ya ndoa, shughulikia udhaifu wako, shughulikia udhaifu wako, shughulikia tabia zote ambazo zinaweza kuharibu ndoa yako, shughulikia tabia zote ambazo zinaweza kuwa na athari kwenye ndoa zako, kwenye ndoa yako. Hasira ni moja ya tabia ambayo inaweza kuwa na athari kwenye ndoa yako. Kutokuwa na uwezo wa kujitawala inaweza kuwa, kutokuwa na uwezo wa kujitawala inaweza kuwa ni tabia mojawapo ambayo inaweza kukufanya wewe usifurahie ndoa yako. Biblia imesema kwamba kila mtu na uweze mwili wake, na uweze mwili wake. Usije ukafikiri kwamba unapokuwa huna self control ukiwa peke yako utakuwa na self control baada ya kuoa. Na wakati mwingine tamaa kwa ajili ya ngono ndio itaongezeka baada ya kuoa. Utajikuta pamoja na kuoa bado utatamani kutembea na watu wengine nje ya ndoa yako. Nje ya ndoa yako. Kuna binti moja ambaye nilikuwa nazungumza naye, anaogopa hata kupata mimba. Kwa sababu mume wake akipata mimba, mume wake hana uwezo wa kujizuia. Na hivyo lazima anakipata tu ujauzito, na ikifika ile miezi ambayo hawezi kutembea na kulala, kutembea na mke wake, na mume wake, anahamia kwa mke mwingine. Anahamia wakati mwingine kwa mke mwingine. Kumbuka Biblia inasema kwamba mtu ambaye hana uwezo wa kujizuia, hawezi kuzuia nafsi yake, ni kama boma iliyobomoka. Ni kama boma iliyobomoka. Kama boma iliyobomoka. Kwa wakati unapojiandaa kwa ajili ya ndoa, shughulikia udhaifu wako wote. Wewe unajua, kama wewe hujui udhaifu wako, huo ni upungufu mkubwa pia. Unajua maeneo ambayo wewe ni unahitaji msaada. Unajua maeneo ambayo unahitaji kuyashughulikia. Unajua kwamba una hasira, unajua kwamba huna self control, unajua kwamba huna self control ni kwa maana huna, unajua kwamba huwezi kujitawala, unatumikishwa na mwili. Unajua kwamba wewe ni mgumu kusamehe. Shughulikia haya maeneo kabla hujaingia kwenye ndoa. Kwa sababu usiposhughulika na hayo maeneo ambayo unajua kabisa yatakuwa na athari, hiyo ndoa itakuwa kwenye majanga. Tabia inatunza uzuri. Tabia inatunza uzuri. Shughulikia tabia zote mbaya. Tabia inatunza mzuri. Haijalishi wewe ni mzuri namna gani, kama una tabia mbaya, wewe ni mbaya tu. Wewe ni mbaya tu. Wewe ni mbaya tu. Kama wewe huna self control, wewe hauaminiki. Watu wasio na self control hawatabiriki. Watu ambao hawezi kujitawala hawatabiriki. Na ndio maana huwa watu hawaaminiki hata kidogo, kwa sababu huwezi kujua kwamba watakapokuwa mahali fulani watakuwa namna gani. Tunahitaji watu ambao wanajua, wana uwezo wa kujitawala. Tunahitaji watu ambao wana uwezo wa kusema hapana. Tunahitaji watu ambao wanaweza kuzuia mihemuko ya miili yao. Shughulikia tabia ambazo, shughulikia madhaifu yako ulionayo. Shughulikia madhaifu yako ulionayo. Usiingie nayo madhaifu kwenye ndoa. Na ndio maana siku zote nasema kwamba wakati wa ujana ni kipindi cha kudevelop character. Ni kipindi cha kudevelop character. Sio kipindi cha kufanya kila upuuzi ambao unakutana nao. Ni kipindi cha kudevelop character. Ni kipindi cha kushughulika na maeneo yale yote ambayo unajua kabisa haya sio mazuri. Ni kipindi cha kushughulika na tabia zote ambazo sio nzuri. Shughulika nazo. Shughulika na kila kinachoweza kuharibu ndoa yako. Tabia inatengenezwa na wewe, hakuna mtu anayeweza kutengeneza tabia yako. Wewe ndio unayeweza kutengeneza tabia yako, hakuna mtu anayeweza kutengeneza tabia yako. Kwa jambo lingine la nne ambalo nataka kufanya unapojiandaa kwa ajili ya ndoa, shughulikia udhaifu wako, shughulikia madhaifu yako, shughulikia tabia yote mbaya ambayo inaweza kuathiri ndoa yako. Nimetoa tu mfano, kama una hasira, shughulikia hiyo hasira. Kama wewe huwezi kujitawala, shughulikia hilo. Hakikisha kwamba una uwezo mwili wako, hakikisha kwamba una uwezo wa kujitawala, una uwezo wa kusema no, una uwezo wa kusema, unaweza kusema sio sasa, unaweza kusema kwamba hiki siwezi kufanya. Una uwezo wa kusema huo. Kama huwezi kusamehe, shughulikia sasa. Anza kupractice kusamehe, anza kufanya mazoezi kusamehe. Hata kama mtu akikukwaza namna gani, unataka kuchomoa neno ambalo halifai, hilo neno lalife huko ndani. Baada ya muda itakuwa tu ni kitu cha kawaida tu, hutapata shida kusamehe. Hutapata shida kusamehe. Hutapata shida kusamehe.
Jambo lingine la tano la muhimu ambalo unatakiwa kulifanya unapojiandaa kwa ajili ya ndoa, shughulikia muonekano wako wa nje. Usiwe mtu wa kiroho sana. Usiwe mtu wa kiroho sana. Sisemi kwamba uwe mpagani pagani. Nasema kwamba unahitaji kubalance haya mambo. Unataka kubalance haya mambo. Unataka kubalance haya mambo. Mtukuze Mungu pia katika mwili wako. Uwe safi na smart. Uwe safi na smart. Uwe safi na smart. Wakati mwingine uchafu unaweza kukupelekea ndoa yako kuharibika. Uko chafu tu unaweza kukupelekea ndoa yako kuvunjika. Wewe kama ni mwanaume unanuka vikwapa, mke gani atakaye kupenda wewe unanuka vikwapa? Au mwanamke ananuka vikwapa, au mwanamke mchafu mchafu? Kuna uwezekano mkubwa ndoa yako ikavunjika. Mume wako akaenda kwa watu wengine ambao wako smart, akaenda kwa watu wengine ambao hawanuki vikwapa. Shughulikia muonekano wako wa nje. Uwe smart. Haijalishi una kipato kidogo namna gani, kidogo namna gani, uwe smart, uwe safi, uwe safi, uwe safi. Jifunze kuwa safi. Shughulikia muonekano wako wa nje. Shughulikia muonekano wako wa nje. Kama wewe ni mwanamke, ongea kama mwanamke, kwa sababu hakuna mwanaume anayependa kuoa mwanaume mwenzake. Kama wewe ni mwanamke, kaa kama mwanamke. Kama wewe ni mwanaume pia kaa kama mwanaume. Kaa kama mwanaume. Ongea kama mwanaume. Ongea kama mwanaume. Ongea kama mwanaume. Uwe safi na uwe smart. Kama mwanamke uwe safi na uwe smart. Mwanaume uwe safi na uwe smart. Haya ni maandalizi unayofanya kwa ajili ya ndoa. Kwa ajili ya ndoa. Na Mungu akubariki sana. Utakapofanya hivyo utakuwa ni moja kitu ambacho kitachochea amani kwenye ndoa yako. Brush meno yako. Brush meno yako. Meno yako iwe safi. Kinywa chako kiwe safi. Kinywa chako kiwe safi. Shughulikia muonekano wako wa nje. Ni jambo ambalo ni la msingi pia, ambalo lina mchango katika kuhakikisha kwamba ndoa inakuwa na amani na inadumu pia. Jambo la sita, jambo la sita, jambo la sita, jifunze kupika. Kama wewe ni mwanamke, jifunze kupika. Lakini pia kama ni mwanaume, jifunze mambo ya jikoni, jifunze kupika pia. Ni aibu kwa mwanaume kwenda kula mgawani baada ya kuoa, baada ya kuoa, baada ya kuoa. Ni aibu. Jifunze kupika. Jifunze mambo ya jikoni. Jifunze kupika, jifunze mambo ya jikoni. Jifunze kumbadilishia mume wako chakula. Jifunze mapishi tofauti tofauti. Jifunze mapishi tofauti tofauti. Kumbuka kwamba kuna watu wanawake ambao wanaolewa hawajui kupika. Sasa hiyo nayo ni disaster. Hii nayo ni majanga. Hebu jifunze kupika. Jifunze kupika vyakula vya aina mbalimbali ili utakapoolewa basi una uwezo wa kumbadilishia mume wako vyakula vya aina tofauti tofauti. Vyakula vya aina tofauti tofauti. Vyakula vya aina tofauti tofauti. Hayo ni mambo ya msingi ambayo unatakiwa kujifunza unapojiandaa kwa ajili ya ndoa. Mambo ya msingi unatakiwa kujifunza unavyojiandaa kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya ndoa. Na Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Ili uweze kuendelea kupata mafundisho haya, basi usisahau kusubscribe. Lakini pia kama unabarikiwa na mafundisho, basi usisahau kuwashirikisha watu wengine. Amani ya Bwana na iwe juu yako katika jina la Yesu.